Jana River Yala watu 42 walikufa. Wewe Kalonzo hukuongea, watu wengi hawakuongea. Hapa Garissa hii river, Tana River, tulipata watu 16 mwili yao ikiwapo, hamukuongea. Stop profiling Kenyans. We want to build a country which is one united. Na ilianzwa na ule mtu tulivuta kazi. Tulivuta kazi sababu yeye alikuwa mkabila number one. Tulivuta yeye kazi, serikali na bunge ilivuta yeye kazi kwa sababu alikuwa incompetent, haelewi kitu. Mimi naongea kama mtu amekaa na yeye kwa baraza la mawaziri. Kila siku yeye ako na ajenda ya ukabila, na alikataa kufanya kazi na rais kwa sababu rais alikataa maneno ya ukabila. Ukabila katika serikali ya William Ruto haiwezekani. Wacheni mimi nimwambie nyinyi kama rafiki yake. Kenya will be one, all tribes will be one, all faith and religions will be one, and we will build a strong country called Kenya. So wale wanabagua vijana kutoka mkoa wa North Eastern, we are watching you and the community is watching you. Na mwache kuprofile certain communities. Kama ni biashara, tutafanya biashara. Kama ni kufanya kazi kwa serikali, tutafanya kazi kwa serikali. Kama ni kupigia William Ruto kura, tutapigia kura pamoja na ngamia zetu. Mtadu nini? Mtafanya nini? Mupige hawa vijana wako kwa security sector. All those Kenyans serving in the criminal justice system and the security sector, they are there because they are qualified, they are competent, and they have the approval of the president. Waa maqasheen nimanka niman kikuya meelaha badboodayaan. Hadda Xasan Geela uu sheegaya Kikuyu maxay kaa qaadi? Ninkii qayliyo ani maraan ka sheegay Isliyan ka sheegay, ninkii qayliyo asaga qaylidiisa iyo dhibka isaga u daranta. Soomaali meeshan laaji kuma aho. Soomaali waddanka way degan tahay, Kenyaanka kale ka mid tahay. Annakana ma rabna in la sooco, annakana waxaan rabnaa inaan kula noolaano hataa magaaladan kula noolaada qabiilada kale kudi iyo dadka diimanka kale kudi magaaladan ku noolaadana. Even in this town where I was an MP for many years, Kenyans have lived as brothers and sisters, Muslims and Christians. All the tribes in Kenya, they live in Garissa. So, Mr. Former Deputy President, wewe usijaribu kututisha ati unamwambia sisi ati msichana ya Kikuyu sijui walikuwa wasichana tisa, ati hata wewe ukipeleka kwa baraza la mawaziri. Usitishe nani? Usitishe rais wa nchi wa Kenya. And we gave you, we worked with you. I worked with the President Kibaki, I worked with the President Uhuru, and I'm working with Ruto. Kenya can only go ahead ikiwa moja.